Nimekuja bana mimi bana kushangaa shangaa, nimetoka kwenye tarawih, nimekuja zangu hapa kucheki Kombolela wanachokifanya. Sema washafungwa.
Aha.
Mimi nimekuja kuangalia kusupport Kombolela, sema kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hapo inaonekana wamefungwa. Sema mganga wetu atudanganya, atarudi tu, atarudi, atarudi.
Aha. Hamna vitu vingine ambavyo umevishuhudia vimekuvutia hapa?
Hapa kuna vivutio vingi. Kuna vivutio vingi vingi sana. Kuna watu sema Ramadhani, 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 Ramadhani. Watu wamekuja kwa wingi na nimependa, nimekutana na watu wengi, nimebadilishana na idea na watu wengi pia. Kwa hiyo hicho nacho pia ni cha kushukuru.
Jambo la heri. Leo bana mnyama Kasale Dodoma. Hii wewe kwako umeipokeaje kwanza?
Wewe mbona kama unafurahi kwanza? Mbona kama unafurahi?
Mimi sina furaha.
Tena nikwambia kitu kimoja, kwenye mpira kuna vitu vitatu.
Yes.
Kuna kufunga, kuna kudraw, kuna kushindwa, sawa? Mimi nimedraw. Ukifuatilia vizuri, nisikize vizuri. Dodoma mimi nimecheza naye michezo 10. Unaijua hilo? Michezo 10 yote nimemfunga. Mchezo wa 11 ka draw. Kwa hiyo amecheza mchezo mzuri, lakini na sisi tumepata draw. Tunajipanga, tunaendelea kujipanga zaidi kwa sababu tuna mechi ngumu mbele hapo. Kwa hiyo all in all mchezo uchezeka leo mzuri, na tulichokipoteza sio kama tumepoteza, tumepoteza tu idadi ya point. Basi.
Mpinzani wako ana alama 5 mbele yako.
Ndio.
Unaona vipi kwamba mnaenda kutoboa kweli hapo?
Tena nikwambia kitu kimoja, unajua mpira bado unaendelea. Unajua wote tupo kwenye ligi.
Ndio.
Siwezi kumwangalia yeye, sawa? Kila mtu anaangalia shida zake. Mimi leo nimedraw, ndio maana nikakwambiaje mpinzani wangu leo ndio na leo. Nimemfunga michezo 10. Unalijua kwanza hilo? Unalijua eh? Katika mchezo 11 ndo kapata draw. Sasa wewe uone hapo kaka? Kwa hiyo mimi siwezi kumwangalia mwingine, lazima jiangalie mimi. Na ukiangalia mbele hapo nina mchezo mgumu sana. Sasa kaka, nianze kumwangalia atanitoa mchezoni. Unaelewa? Na mimi sitaki kutoka mchezoni sasa hivi. Unaelewa? Ndio maana leo hii tu nikupeta ndani. Leo hii wapinzani wetu wamefurahi sana kama vile wametufunga wao. Lakini kitu ambacho naweza nikawaambia, nisikilize vizuri.
Ndio. Wape habari
Tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali, tutaondoka na mtu. Hiyo ndio naweza kuambia kaka.
kwamba hasira za Dodoma.
Mimi timu ninayo, nisikilize vizuri.
Ndio.
Timu ninayo. Sisemi hasira za Dodoma. Dodoma ni mchezo kama mchezo mwingine, sawa? Nimepoteza, sawa, nimeondoka na alama 1. Nisikize vizuri.
Ndio.
Lakini mchezo unaofuata naenda kushindana na mpinzani wangu. Najua kanifunga michezo mingi sana. Ila tarehe 1 Zanzibar, so wasema Guantanamo, sisi tutapageuza pataitwa Segerea pale. Chukua hili neno, mimi naondoka naye. Si nimedraw kule, mimi naenda naondoka naye.
Haya. Aha.
Sizungumzi kwa sababu nazungumza. Nazungumza kwa sababu nina wachezaji ambao wanacheza mpira. Sikia vizuri, na Aula, na Libasse Gwe, na Mwalimu, na Chama, na Kante. Wewe niendelee? Kagoma, niendelee?
Watu wanasema Libasse anafunga kwenye beki laini.
Niendelee? Na Delok, niendelee?
Ehe.
Niendelee? Wewe nina wachezaji mimi wewe.
Endelea, endelea, endelea.
Tarehe 1 ndio utawaona baya lake. Tarehe 1.
Tarehe 1.
Kaka. Wewe Mchome kaa mbali na mimi. Tarehe 1, tarehe 1. Nisikie vizuri.
Ndio.
Huyu Mchome haja atakunitoa kwenye mchezo.
Huyu kama kaka yake.
Nisikize vizuri. Huyu ni Simba ile, sawa?
Huyu kama kaka yake tu.
Simba ile mwenyewe alikwambiaje? Mwa, ile Simba mabusu. Twenda kumpiga mtu busu Guantanamo pale.
Kweli.
Sisi ndio maana kwamba mpaka sasa hivi hatujagoma, hujasikia kelele yote. Si unanielewa?
Ndio.
Umesikia kelele kwani? Kuna kelele yote umesikia?
Watu wanasema mnaanza kuulizia taratibu za Damaro kuwa Mtanzania, wanasema mbona kama mnaanza kugoma hivi?
Hayo maneno usianze. Unajua sometimes tufanye kitu moja. Aliyozungumza maneno ni nani? Ulisikia uongozi wa Simba umetoa malalamiko?
Mtandaoni huko.
Mtandaoni ni nani? Umsikie labda Ahmed Ally anazungumza au umsikie labda Mangungu mwenyekiti wetu au Magoli kweli. Wewe unasema mbona mtandaoni? Sisi tunasemaje? Hatutoki mchezoni. Tarehe 1 tutaenda kuoneshana.
Majuzi imesemekana Soa amefukuzwa kambini. Wewe binafsi umelipokea?
Kwanza tu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua mimi ni shabiki ambaye sina miemko, sawa? Mpaka sasa hivi hajatoka taarifa kamili ya Soa kwamba ametoka kwenye kempu kwa sababu gani. Si unanielewa? Siwezi kusema kitu ambacho sikijui. Lakini kama ametoka kwa sababu ya utovu wa nidhamu, mimi niko sawa. Lakini kama kuna shida nyingine, tusubiri maelekezo kwa uongozi. Kwa sababu leo hii kila mtu anazungumza la kwake. Lakini uongozi wa Simba hujatoka front kusema bwana Soa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nikianza kutoa sasa hukumu, afu ikaja hukumu nyingine, mimi nitaweka sura yangu wapi? Hebu niambie kama shabiki. Kwa kama shabiki Mimi kama shabiki wa Simba Sport Club, sawa. Sowah ni mchezaji mzuri na mheshimu, lazima niweke mipaka kama shabiki. Nisubiri uongozi. Uongozi ukija sasa na majibu kamili, hapo sasa tunaponiona Muktari nazungumza. Bwana Sowah sio mchezaji, Sowah hivi, lakini kwa sasa hivi tuachie uongozi. Uongozi umetupa muda, utakuja kutupa majibu. Bwana Sowah Dodoma alitolewa kwa sababu ya 1, 2, 3.
Watu wanasema Libasse Gueye anafunga kwenye mechi laini tu, anafunga dhidi ya KMC. Wewe unamuonaje mbele ya Yanga tarehe 1 Machi?
Simba asali, Simba ya Arua, Simba ya tende kachumbari, Simba wewe, hii Simba wewe. Wewe. Ila unajua kuna kitu kimoja, sawa? Ukitaka kumjua Libasse Gueye, subiri tarehe 1. Nasikilize vizuri. Yule Libasse utasikia wanamsajili sasa hivi. Huku na Aula mzee wa kudribble, na Chama mchezeshaji, na mwalimu. Huku Libasse Gueye anatokea huku.
Mwaka
Kwa tarehe 1 itakuwa sio mchezo.
Mwaka wa mkosi unaweza ukawa una nia nzuri, unataka kupanda mpunga.
Nisikize vizuri. Nisikie vizuri. Usikate tamaa kaka, utakuwa sio mtu wa mpira. Muona hii nembo hii? Muona hii nembo? Leo umetoa lakini umeivaa hii nembo. Kwa nini?
Tunakufa nayo.
Kwa nini?
Tunakufa nayo.
Basi huwezi kukaa ukaisema Simba yako mbovu. Hiyo kazi mwachie Mchome. Ndio anaiweza. Si unanielewa ndugu yangu? Lakini mimi kwa sababu naijua Simba, kaka, mimi nakubali. Na nisikie vizuri, nakubali. Mbele ya Yanga nimepoteza mara 6. Sawa. Nimepoteza ubingwa mbele ya Yanga mara 4. Lakini kaka, tarehe 1 naenda kutoa uteja.
Kweli?
Nisikize vizuri. Dodoma mimi nimemfunga mara 10. Jana leo katoa uteja kapata draw. Lakini mimi sitafuti draw kwa Yanga. Kaka, sizungumzi. Mimi naenda kumnyosha Yanga.
Madhaifu gani ambayo unaona pale Yanga unasema hapa nitapita nayo hawa?
Beki wao, beki wetu.
Beki wao?
Beki wetu.
Nani huyo?
Beki wao?
Beki wenu nani huyo?
Beki wao?
Beki wenu nani?
Bas. Tu nikwambie kitu kimoja. Sawa. Yule kaenda kule, kaenda kule, lakini tarehe 1 wakimwanzisha pengo linaanzia pale. Chukua hili neno. Kama mtu alikuwa analia kwa sababu ya Simba, mtu anatoa machozi kwa sababu ya Simba, umwanzishe kule ndo anapopita Libasse Gueye kule. Kule ndo anapopita Libasse Gueye. Nimekupa za ndani afu nimemaliza. Si hatuongeagi sana.
Leo umemuona lakini?
Wewe bwana wewe. Wewe kwani wewe hujui bwana yule ndio hivyo mtu huwezi kusema kibarua chake ila tarehe 1.
Tarehe 1 hiyo.
Tarehe 1 ndio utapoona sasa wachezaji wangu mimi udhaifu upo kwa nani? Yule sana clean sheet, sio la kungoa zile clean sheet zake kaka. Nisikilize vizuri kaka. Tarehe 1 mimi timu ninayo na ndio maana naongea. Sawa. Kutoa leo sio kwamba labda ndo nimefanyaje, nimepoteza. Ni mchezo, sijafungwa kaka. Mimi katika ligi nimepoteza michezo moja tu mpaka sasa hivi. Iliyobaki miwili nimedraw. Lakini hiyo unaijua vizuri?
Ndio.
Iko sawa sawa. Nimedraw na nani? Nimedraw na Mtibwa, na draw na nani? Na Dodoma. Nimefungwa na Azam. Si unanielewa? Nitakubali vipi tarehe 1 nifungwe? Nitakubali vipi? Nitakubali vipi?
Hauko tayari kabisa.
Hivyo wewe mimi nikifungwa mara 7 nitaweka wapi sura yangu? Na tiketi nimekisha wewe. Tiketi nasema kulala ninayo. Mimi naenda tarehe 20 hapa. Naondoka hapa kesho kutwa naondoka. Mimi mtanikuta ndugu yangu na uhakika. Hii Simba.
Nasikia kule tajiri kaweka hela, kila goli linanunuliwa zaidi ya B.
Toa nikwambie kitu kimoja. Kwa mechi kama hizi ni vitu vya kawaida. Sawa, kuongeza morali na motisha. Mimi hata kama nitakuwa nimeweka shilingi ngapi, na mimi nitaweka za kwangu kama shabiki. Kama hata kaka mimi nataka uteja utoke.
Waambie sasa wachezaji.
Nasemaje? Kila mchezaji mmoja akishinda na 10,000 10,000.
10,000.
10,000 kwani sio hela kaka?
Nyingi hiyo.
10,000 naweka kama shabiki. Nisikia vizuri.
Ndio.
Timu yangu Simba Sport Club inaelewa machungu inayopitia. Nisikize vizuri.
Ndio.
Inaelewa machungu inayopitia. Sawa. Mashabiki zake tarehe 1 haiwezi kutuangusha. Tarehe 1 haiwezi kutuangusha.
Kweli.
Sisi tunaenda kifua mbele na tutarudi kifua mbele.